Sasa tuje kwenye mada ya kanisa la kwako.
Sawa.
Kanisa lako umesema lipo katikati ya Danguro.
Danguro. Yeah.
Ukisema katikati unamaanisha nini? Katikati jengo la kanisa lipo hapo ama katikati kwa maana ya huduma unakwenda kuifanya hapo?
Ah, okay. No, ni sio huduma tunafanya. Ni kwamba naposema katikati namaanisha pale Morogoro kuna eneo linaitwa Kahumba.
Mhm. Okay.
Ile eneo lina lodge 7, lina baa 4. Alafu hizo lodge ni kama zinazunguka hivi yani, unaelewa eh?
Zimepangana au okay. Mhm.
Kwa mfano kama unaona pale unaingia mlangoni hivi, hii barabara inaingia haitoki. Kwa kama lodge zimezunguka hivi, kama zimezunguka ukuta hivi. Sasa ndani ya hizo lodge kuna hizo lodge zinatumiwa na wanawake wanaojiuza na wanaume wanaojiuza pia.
Mhm.
So sisi wako pale, wapo kama 8 hivi wanajiuza pia.
Pastor, siku hizi na wanaume wanajiuza. Yaani wakaka wanajiuza.
Wakaka wa mashoga yani.
Au okay, nikajua labda wanajiuza kwamba
Mashoga yani. Ila wapo pia wanaojiuza wanaume. Wao hatuiti wanajiuza, wao wanaitwa vingasti. Yeah, vingasti.
ving'aksi, eh? Ving'asti.
Yeah. Kwa sababu mwanamke ambaye anajiuza, ajiuzi kwa ajili ya furaha ya lile tendo, anajiuza apate hela.
Yes.
So mwisho wa siku sasa yeye ni binadamu ana hisia, kwa anakuwa na mwanaume wake ambaye mwanaume afanye kazi yoyote, kazi yake ni kumridhisha tu huyu na kumwangalia, ambao huyu anamlisha, anamvisha na anaendesha maisha yake yeye.
Uh-huh. Mhm.
So pale kuna vijana ambao hawafanyi kazi yoyote, anakuwa na mwanamke wake.
So au ndo naitwa jamani mfanye kazi.
Vingasti. Yeah.
Biblia imeandika hivi, asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
Jamani wakaka, hapana, mfanye kazi, sio kwa hiyo design.
Yeah. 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 So sisi tumechukua baa mojawapo kati ya hizo baa, tumeigeuza kuwa kanisa.
Mhm. Okay, umechukua moja ya baa zilizopo mahali hapo na kugeuza kuwa kanisa.
Ziko pale, yes. Kanisa, yes.
What happened? Wewe kufanya maamuzi ya kuchukua ile baa kwamba nataka hili eneo ama Roho wa Bwana amesema na mimi kwenda kuchukua hii baa na sio kutafuta eneo lingine.
Aha, okay. Kwanza kuna vitu viwili hapo. Jambo la kwanza, mimi binafsi kama Bedon ninawapenda makahaba.
Yeah.
Okay? Yeah, naposema nawapenda makahaba namaanisha hao mabinti ambao wanajiuza. Kuna namna ambavyo nasikia moyoni mwangu kwamba niwafikie.
Okay. Okay.
Okay, hiyo imeanza hata kabla sijawa mchungaji. So nikiwa bado sio mchungaji nilikuwa nawatafuta, nazungumza nao na nawatia moyo, nawasaidia kumjua Yesu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.